Cha Amosi 3 mstari wa 7 ni mojawapo kati ya mistari ambayo binafsi huwa naipenda sana. Anasema kwamba Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi manabii wake siri zake. Kwa hiyo Mungu hawezi kuruhusu jambo la aina yoyote bila kuwafunulia watumishi wake. Lakini pia kwenye Matendo ya Mitume pale 2 mstari ule wa 18 anasema kwamba atamwaga Roho wake kwa watumishi wa kiume na wa kike, nao watatabiri. Kwa hiyo Mungu hawezi kuruhusu jambo la aina yoyote lifanyike pasipo kuwaambia watumishi wa Mungu. Hawezi kumruhusu Ibilisi apige eneo, apige nchi pasipo Mungu kuwajulisha watu. Kwa hiyo Mungu huwa ana kawaida ya kutoa taarifa kwa watu wake, alafu hawa watu wake wanachukua hatua. Tarehe 22 ya mwezi ule wa kwanza, mtumishi wa Mungu mama yetu hapa Huduma ya Kristo, Bwana alimtumia akatoa unabii kuhusu ghadhabu ya Mungu. Ukipata muda nenda katafuta hiyo video inaitwa Ghadhabu ya Mungu. Mama alizungumza vizuri akasema matukio ambayo yanakwenda kutokea mpaka mwezi wa 6, kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2024 mpaka mwezi wa 6 ya mwaka huu 2024. Akasema kwamba kuna ajali tatu kubwa ambazo ni majanga zinakwenda kutokea. Nenda tazama ile video utaona kabisa, na ile video nafikiri kuna kipisi ambacho nitakiweka hapa alafu utaangalia. Akasema kuna ajali tatu na kabisa akapoint location, akasema kwamba ya kwanza itatokea Kikavu, akasema nyingine ni Wami. Wami iko mkoa wa Pwani. Akasema Kitonga. Kitonga na yenyewe ipo katika maeneo ya kule Iringa. Kwa hiyo maeneo ya Arusha, maeneo ya Pwani, maeneo ya kule Iringa kuna ajali ambazo zinakwenda kutokea. Kuna ajali ambazo kubwa ambazo ni majanga zinakwenda kutokea. Sasa ona hapa Arusha tayari imekwenda kutokea, ni ajali ambayo imetokea siku ile ya siku ya jana tarehe 23 juzi 23 ya mwezi huu wa pili na mwaka 2024. Ajali ambayo imetokea hapo imeua zaidi ya watu 25. Mpaka ninavyoongea muda huu hapa watu takribani 25 wamekwenda kufariki na wengine wako ni majeruhi, wengine wako kule Mount Meru, wengine wako Seliani wamefariki. Lakini mtumishi wa Mungu aliongozwa akasema kwamba watu wajitakase, watu wafanye toba. Na kabisa akasema kwamba watu wa Huduma ya Kristo, watu wote tuje katika ibada. Mimi na ushuhuda hapa ambao naweza nikakwambia, moja kati ya watu ambao pale wamefariki kuna ambao ni rafiki za mke wangu. Kuna rafiki za mke wangu ambao pia walifariki katika ile ajali ya juzi hapa. Lakini pia ukiangalia wako ambao pia walikuwa ni ndugu wa mke wangu ambao ilikuwa pia wajumuike kwenye safari ile ya kule Ngaramtoni kule. Sasa ona maombi ambayo tuliomba, tukaombea ndugu, tukaombea wakwe zetu, tukawafunika kwa damu ya Yesu na kufanya toba juu ya eneo, na pia lile eneo tukaliombea kwamba maeneo ya Kikavu, maeneo ya kule Iringa, Kitonga tukaomba. Ona sasa nini ambacho kimetokea. Badala sasa itokee Kikavu, ona Ibilisi akaishift ile ikaenda eneo jingine. Lakini key point, mtumishi wa Mungu alisema ajali. Key point alisema ajali, akataja na maeneo. Unapoombea lile eneo, Mungu anakwenda kulifunika lile eneo. Lakini maeneo ambayo yapo katika mazingira yale yale, mahali pakitokea mwanya, Ibilisi huwa anapigia hapo hapo. Ndio maana huwa anasema jaribu sana kuwasikiliza watu wa Mungu na kuwatii watu wa Mungu. Hiki ni kipindi ambacho Mungu anakwenda kushika taifa letu la Tanzania. Watu watake wasitake, Mungu anakwenda kushika hii nchi kabisa. Yaani watu watake wasitake, hii nchi inakwenda kushikwa na Mungu. Ndio maana wakati mwingine Mungu anaruhusu mapigo yashuke ili watu waweze kumuelewa Mungu. Sasa hebu angalia hii video kwa kifupi alafu nitakurudia. Angalia hii video kwa kifupi alafu nitakwenda kurudia.
Matatizo. Kwa hiyo tarehe 22 Jumatatu iliyopita Mungu alisema na mimi akasema nije niwaambie ya kwamba Imekuwa ni chukizo kwake. Sasa kutakuwa na majanga ambayo yanaachilia, kutakuwa na vichapo ambavyo vitaendelea. Akaniambia, waambie watu wako waingie toba, waombe, wajitakase, lakini washikilie hii huduma vizuri. Kama kuna aliyekuwa na matendo ambayo yako tofauti tofauti ambayo ni dhambi, basi na aache. Kwa maana kwenye huu mwezi wa kwanza, kwa zile tarehe aliyonitajia tarehe 22 ambayo ndio hiyo siku nikiomba, akasema mpaka tarehe 9 mwezi wa 6 na tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka huu kuna mapigo ya rejareja yatakayokuwa yanapita sehemu kwa sehemu, sehemu kwa sehemu, na ajali. Nikatajua kwamba kutakuwa na ajali tatu ambazo zitatokea. Nikaambiwa Kitonga, Wami na hapa Kikavu hapa kutakuwa na ajali. Sasa kitu ambacho niliambiwa kwamba niwaambie watu wangu wasimame vizuri kwa Mungu, wakae katika utakatifu, ili itakapotokea janga la mahali popote litakalopigwa la namna yoyote, aidha ni la tauni ya magonjwa au njaa au vita au mafuriko au mvua au moto au janga lolote lile ambalo Mungu ataachilia, basi hapo lisiweze kukupata kutokana na jinsi ambavyo utakuwa umekaa sawasawa katika huduma, utakapokuwa umekaa sawasawa katika utakatifu, basi hata likitokea hapa wewe utaepushwa, wengine watapata, utabaki tu kushangaa kwamba mbona kuna hiki kimetokea, labda ni ajali, mimi nimetoka mzima, labda ni janga labda la maji, mafuriko, mvua au nini, wewe utakuwa mzima. Labda ni moto umeanguka mahali, wewe utakuwa mzima. Labda kumetokea kitu chochote, wewe utakuwa mzima. Lakini ni vile ambavyo utatii na kusimama vizuri katika huduma, katika maombi, katika hii huduma ya Kristo Center, bila kutangatanga, kwa kutulia, basi hapo Mungu ataenda kukunusuru. Ndio maana nikasema leo mje wote, ili kila mtu asikie kwa masikio yake, kwa sababu hili nimeambiwa kwamba si kitu ambacho hapa tutakemea kwamba ajali shindwa kwa jina la Yesu au janga shindwa kwa jina la Yesu. Hakuna, lazima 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 yatokee hayo majanga, maana Mungu amedhamiria kupiga. Lakini sasa pona yako, nusura yako ni vile ambavyo utakuwa katika utakatifu, vile ambavyo utasimama kwa Mungu sawa sawa, hapo ndipo itakuwa kwako salama. Kwa hiyo nikaambiwa nije niwaambie maagizo ni haya ya kwamba watu watubu katika njia zao, wasikilize maagizo ambayo yatakuwa yanatoka mahali hapa. Bwana atakuwa anatumia watumishi wake manabii kuwaeleza. Kwa maana hiyo ni kutii na kufanya, kusimama imara, kusimama imara katika njia za Bwana. Huwezi ukajua kwamba anakuja saa ngapi. Huwezi ukajua kwamba nani janga linatokea saa ngapi. Huwezi ukajua kwamba kichapo kinakuja saa ngapi, kwa sababu ni lazima vitatokea, kwa sababu Bwana kuna mambo ambayo kwake yamekuwa ni machukizo kwake, na sasa ameamua kwamba lazima achape ili watu wajue kwamba yuko Mungu, yuko Mungu. Sasa tulichopewa sisi ili unusurike, kaa vizuri, shikilia haya maagizo, sikiliza maagizo ambayo yatakuwa yanatolewa mahali hapa na kuyatii, lakini pia udumu katika utakatifu.
Ambacho nataka nikwambie, Mungu yupo na Mungu hadhihakiwi. Mungu yupo na Mungu anaishi. Yesu Kristo pia yuko hai, yupo katika nafsi, katika roho yupo. Maagizo ambayo watumishi wa Mungu wanayasema yafuate. Sisi hatuko mahali hapa kutafuta pesa, hatuko mahali hapa kutafuta umaarufu. Tuko mahali hapa kufanya kazi ya Mungu. Siku ile ambayo tutaondoka hapa duniani tupate cha kumjibu Mungu kwamba kazi ambayo Bwana ametupa kufanya hapa duniani tuwe tumeweza kukamilisha. Hatuko hapa kutafuta Kujulikana, kutafuta supernatural kwamba yani hatuko kwamba mimi ni mtu wa supernatural. No, wala sio hivyo. Hatuko kwa ajili hiyo. Ndio maana sisi tuko very serious na kazi ya Mungu. Tuko very serious, tuko kabisa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanaposema jambo kuhusu habari ya maisha yako, fata kama lilivyo. Tumesema watu watubu, tubu, tubu tu. Nini ambacho unapungukiwa? Ukiwaombea marafiki zako, ukaombea ndugu zako, ukaombea mama yako mkwe, baba yako mkwe, baba yako mzazi, mama yako mzazi, ukaombea wajomba zako, baba zako wadogo, shangazi zako, bibi zako, babu zako, ukaombea watu wako, unapungukiwa nini? Nini ambacho unapungukiwa? Umeambiwa fanya toba ya roho na kweli kabisa, ukaamua ukaenda na ni kwako ukajifungia, alafu ukaomba, unapungukiwa nini? Unapungukiwa nini? Kwa hiyo hebu tuzidi kuombea nchi yetu hii ya Tanzania, tuzidi kuombea hii mikoa mitatu. Tuombee Arusha, tuombee Arusha, tuombee Iringa, tuombee mkoa wa Pwani pamoja na Dar es Salaam ile. Hebu tuziombee hizi. Kila mmoja hebu ombea tu. Mungu anasikia maombi. Mungu anasikia maombi. Mungu sio kiziwi, Mungu anasikia. Kwa hiyo ombea watu wako, ombea jamii yako na Mungu atakwenda kufanya. Barikiwe sana, uwe na siku njema.